A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ghafuru ash-shakur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu masunu min adh-dhulmi wal-jawr. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil ba'thi wan nushur, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatumia nafasi hii kuungana na familia ya mzee wetu aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, almarhum Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Kadhalika tunaungana na mamilioni ya Watanzania, marafiki na waliokuwa karibu naye katika kuomboleza msiba huu mzito wa kiongozi rais aliyefanyia mengi taifa hili enzi za uhai wake. Itakumbukwa kuwa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi alitoa hatamu za uongozi wa taifa letu na kupokea kijiti kutoka kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1985, wakati ambapo nchi ilikuwa katika hali mbaya ya mdororo ama anguko la kiuchumi kutokana na jumla ya mambo kadhaa yakiwemo vita vya Tanzania na Uganda, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kupanda kwa bei ya mafuta na hivyo kufanya hali ya uchumi wa taifa na pato la mtu mmoja mmoja kudamirika kwa kiasi kwamba wananchi tulipanga foleni kwa kutumia mawe kuwania bidhaa zilizokuwa muhimu. Baada ya kukabidhiwa usukani wa nchi, almarhum Sheikh Ali Hassan Mwinyi alifanya jitihada za kulinasua taifa kuondokana na kipindi kigumu kilichokipitia. Kwanza kabisa alitoa ruhusa iliyohawilisha njia kuu za uzalishaji mali, viwanda na biashara kutoka mikononi mwa serikali kuu kwenda kwa wananchi, ruhusa ambayo ilifanya kazi kama uchawi. Kwani ndani ya kipindi kifupi sana wananchi walifunguliwa milango ya biashara za kila namna kwa sharti la kulipa kodi, na katika kipindi cha miaka michache baadaye hali ya nchi kiuchumi iliimarika na kuwa ahueni, faraja na matumaini badala ya kukata tamaa. Katika mwaka wa 1992 chini ya serikali aliyoiongoza mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, na kwa ridhaa yake kama kiongozi mkuu wa taifa, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, mfumo wa vyama vingi vya siasa uliasisiwa nchini. Kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti kuliapa ushindi mataifa ya Magharibi ambayo yalitoa mwito wa kuimarisha demokrasia katika nchi mbalimbali zilizopata kuwa makoloni yao. Kabla ya kupitishwa uamuzi huo, maoni ya wananchi yalitakiwa ili uamuzi utakaopatikana uwe umepasishwa kwa ridhaa ya wananchi wengi. Licha ya Watanzania kwa asilimia 80 kupendekeza kuendelea kwa mfumo wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa hayati Ali Hassan Mwinyi na kiongozi wa serikali kiliamua kukubali mfumo huo uliopendekezwa na asilimia 20 tu kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa, na hivyo rai ya wachache ikapasishwa. Kwa maamuzi hayo, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi anabaki kuwa baba wa demokrasia Tanzania na baba wa mageuzi ya mfumo wa kiuchumi vile vile. Hivi leo tunaendelea kunufaika na uamuzi huo na kwa faida mbalimbali zikiwemo ushindani wa kisiasa unaoleta chachu ya maendeleo ya nchi, nafasi ya kukosoa mihimili ya serikali ili ipatikane nafasi ya kuona wapi tunapokosea. Lakini licha ya kuwepo nafasi hiyo, bado yapo manunguniko na masikitiko katika utekelezwaji wa demokrasia katika msingi yake na shabaha zake. Ni hakika wananchi tuna uhuru wa kupiga kura, kuwapigia viongozi tunaowataka, lakini hatuna njia ya kuwaweka katika viti tunavyokusudia kuwaweka kutokana na kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi. Tume iliyopo imeshutumiwa mara kadhaa kwa kudhaniwa kuwa inachakachua matokeo na kuibuka na matokeo yanayokwenda kinyume na matarajio ya wapiga kura. Halikadhalika, imejitokeza taswira inayoleta dhana kwa walio wengi ndani ya chama tawala wapo viongozi ambao wanadhana kuwa kuongoza Tanzania ni haki ya CCM pekee. Kwa maana nyingine, wapo baadhi ya viongozi wa CCM wanadhana kuwa CCM ina hati miliki ya kuongoza nchi hii. Dhana hii mbaya imepelekea baadhi ya viongozi kulewa madaraka na kuwatendea wananchi watakavyo. Kwa upande wa pili, bado kuna manunguniko yasiyokuwa madogo juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Serikali ya awamu ya 4 ilifanya mengi katika kutatua kero za muungano, lakini kuna haja ya kufanya jitihada zaidi, kwani kupuuza aina nyinginezo za kero au mfano wa kero ambazo zinalalamikiwa ni sawa na kufunika moto kwa kutumia jivu. Kulikuwepo jitihada za kupatikana katiba mpya kadhalika. Tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba iliundwa na ikawasilisha matokeo. Tume ilikuja na maoni ambayo yangeleta suluhisho la kudumu kwa baadhi ya mambo, lakini maoni hayo yamewekwa pembeni kwa sababu baadhi ya viongozi wetu ya kuhofia kupoteza maslahi yao na si maslaha ya taifa. Iwapo katiba mpya na tume huru ya uchaguzi itapelekea baadhi ya viongozi wa chama fulani kuanguka, matukio kama haya ni kwa mafaida ya nchi. Na wale wanaozuia kupatikana katiba mpya kwa kutumia mamlaka waliokuwa nayo kwa kuhofia vyeo vyao, wao wanafanya hivyo kwa faida yao binafsi. Ushauri mzuri ni kuweka maslaha ya umma mbele ili kuondoa uwezekano wa mabadiliko hayo kupatikana kwa shinikizo la wananchi watakaokuwa wamechoshwa na visingizio vinavyotolewa ambavyo havina mantiki yoyote. Kwa bahati mbaya, Mzee Ali Hassan Mwinyi alifungua tu mlango wa ushindani wa kisiasa, na uchaguzi wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa ulifanyika katika kipindi ambacho yeye alikuwa akimalizia muhula wake wa pili wa uongozi, na hivyo basi hakupata nafasi ya kuboresha zaidi mfumo huo. Toka Mzee Ali Hassan Mwinyi alipoondoka madarakani, hakuna maendeleo ya maana yaliyokwisha patikana katika kuboresha muundo huo, na ajenda ya katiba imefanywa kuwa matakwa ya rais binafsi anayekuwa madarakani badala ya kuwa ni ombwe muhimu kwa maslaha ya mustakabali wa taifa. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mtajika, msifika, hakuhurubunika kwa chochote, hakughururika kwa cheo na nafasi alizowahi kushika. Bashasha na mlahaka wake mwema kwa watu wote ulibainisha kuwa alitambua usemi wa nguli wa fasihi wa Kiswahili Shaban Robert aliposema, heshima yoyote iliyokosa tabia njema ilikuwa kama taa inayowaka katika nuru kubwa ya jua, na kwa msingi huo inakuwa heshima hiyo haina maana yoyote. Alikuwa muungwana sana Mzee Ali Hassan Mwinyi, mtu wa kawaida sana, mvumilivu, mstahimilivu na mwenye kifua. Hakuwa na dhana kuwa unapokuwa na cheo kikubwa wewe unageuka na kuwa mtu tofauti na watu wengine. Badala yake alikuwa akijichanganya na watu wote wa kawaida. Alihudhuria mahala popote alipoalikwa, na haikuwa sharti kwamba anayemwalika lazima awe tajiri. Alikuwa ni Mtanzania pekee aliyekuwa na nuru na kipawa cha ufalme. Kwa sababu hiyo, yeye ni Mtanzania pekee hadi hivi sasa aliyejaliwa kutawala nchi mbili, kwanza akiwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuomba kuwa rais, hakufanya kampeni watu wamchague. Kazi hiyo ilifanywa na Mwalimu Nyerere mwenyewe, na hii ni dalili tosha inayothibitisha kuwa alikuwa ni mteule wa Mwenyezi Mungu ambaye alimchagua na kumfanya kuwa watu wamtambue kuwa ni mtawala. Na hiyo ni jambo lililoko ndani ya milki ya ufalme wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. E Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaimiliki ufalme, na kwa msingi huo ufalme unampa mtu umtakaye mwenyewe. Niseme tu kwamba hii ni dalili inayothibitisha kuwa yeye alikuwa mteule wa Mwenyezi Mungu, kwa maana kuwa watu wenziwe walimuona kuwa anafaa kuwa mfalme. Mzee Ali Hassan Mwinyi alifaa zaidi katika uongozi kwa sifa zake, maana kiongozi bora ni yule ambaye wenziwe ndio wanaomuona kufaa katika uongozi. Bila shaka sote tunakubaliana kuwa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa nafasi zote alizotumikia katika uhai wake alitekeleza majukumu yake kwa haki, ukweli, uaminifu, uadilifu na kamwe hakutumia ofisi za serikali kujinufaisha kwa tamaa ya kujilimbikizia mali. Mzee Mwinyi alikuwa mtu mwema, mpole, mwenye tabia ya njema na mcha Mungu, na hakuwa mtu wa kulipa visasi. Baada ya kutimiza utashi wa Mola wake kwa kuwatumikia wanadamu wenzake katika nafasi zote zile alizopata, Mwenyezi Mungu alimuongezea bonasi katika umri wake ili apate pumziko jema na furaha ambayo aliitumia kufanya ibada, kuomba msamaha kwa Mola wake kwa matayarisho ya safari ya akhera, safari ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiitaja kuwa safari hiyo ndio kitu cha pekee kilichobakia katika maisha yake.
Sote tunakumbuka kuwa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliishi umri mrefu wa maisha yake, na maisha yake yalikuwa ni maisha yaliyojaa furaha, yaliyojaa neema, lakini vile vile alijaliwa neema kubwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa na afya njema. Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa mgonjwa katika siku za mwisho uhai wake kama matayarisho ya safari ya akhera. Leo tunamkumbuka na anakumbukwa na kuenziwa na wenziwe aliokesha nao maulidini katika miji na vijiji na kupamba hadhara zao. Mzee Mwinyi analiliwa na watayarishaji na wahudhuriaji wa misabaka ya Korani, anahuzunikiwa na ndugu zake alioshiriki nao katika matukio ya furaha na msiba, anakumbukwa na atakumbukwa katika nyumba za ibada. Yuko mmoja katika viongozi wa Zanzibar alipata kuniambia kwamba yeye hakumbuki kama ni msikiti gani Unguja ambapo Mzee Ali Hassan Mwinyi hakupata kuingia kwa ajili ya kufanya ibada. Anakumbukwa na wote wale aliofanya kazi nao akiwa ni bosi wao na aliofanya kazi pamoja nao kwa ushirikiano, na watakumbuka tabia yake kuwa ni mfano usioweza kupatikana kwa urahisi kwa viongozi wengine. Kumbukumbu ya wema wako Mzee Ali Hassan Mwinyi imeacha alama ya mihuri katika mioyo ya Watanzania wote walioneemeka katika enzi za utawala wako, na wanakiri kuwa baraka na rehema zako ilikuwemo katika maisha yote ya wakati wa ufalme wako. Wepesi, faraja, matumaini na ruhusa ulioitoa ilifungua milango ya ustawi wa uchumi wa taifa na hali ya maisha ya kila Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hakika aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu katika nafasi alizoshika ni Ali Hassan Mwinyi. Haya tunayoyasema kumhusu Mzee Mwinyi, mzee wetu huyu ambaye sote kwa sasa tunajua kwamba roho yake inaishi katika uhai wa barzakhi, ndio tafsiri iliyo sahihi zaidi ya ujumbe na wasia aliyokuwa akipendelea zaidi kuutoa kila alipopata fursa ya kuzungumza. Alitupa wasia akisema, maisha ni hadithi tu, maisha ya binadamu ni hadithi tu. Basi ni jukumu lako wewe unaiishi kuifanya hadithi yako kuwa njema. Na haya tunayoyazungumza ni hadithi njema inayohusu maisha ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Katika Uislamu tunaambiwa kwamba tutaje yaliyokuwa mema ya mauti wetu na tusahau na tunyamaze kutaja mabaya yao. Hadithi hii ina ibara mbili. Ibara moja inatuamrisha kutaja mazuri yake na mema yake. Ibara ya pili inatukataza kutaja mabaya yake. Kwa bahati mbaya, ibara hii ya pili inamuelezea mtu ambaye mabaya yake yanajulikana. Kwa bahati mbaya na nzuri kwetu, hatuna baya lolote tunalolijua kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa haya niliyosema, yatoshe kuwa baadhi yake ni sifa mahsusi kwa ajili yake tu. Ikiwa tutaridhika kuwa hizo ndizo sifa alizokuwa nazo, basi yeye alikuwa ni mfano unaotakiwa kuigwa na kila mtu anayetaka kuwa kiongozi bora. Ubora wa Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ni mtoto mchanga, akawa kijana, akawa kaka, akawa baba na hatimaye akawa kiongozi na mwisho wa yote akawa babu. Alikuwa akitembelea na akituzuru katika majumba yetu, na alikuwa akitumia muda katika majumba yetu kufanya mzaha na watoto. Katika nyumba yangu mimi alikuwa akifanya mzaha na binti yangu mdogo, akimwita kuwa ni mchumba wake. Katika umri mkubwa aliokuwa nao, watoto walimzoea na walimuona kuwa ni mtu wa kawaida, kwa sababu hakutaka kujifanya kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Kwa yote na yote, niseme tu kwamba rejea Ali Hassan Mwinyi kwa Mola wako hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuridhia. Mzee Ali Hassan Mwinyi atasalia kuwa chuo cha mafunzo kwa wote wanaotaka kuwa viongozi bora na mfano bora. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kwamba ninyi mtatujia wapweke. Safari ya kuondoka kurudi akhera, mtu atakwenda mmoja baada ya mwingine, na hivyo Mwenyezi Mungu anasema ndivyo hivyo hivyo tulikuumbeni mkiwa mmeumbwa mmoja mmoja na kujitokeza duniani, lakini mtayaacha nyuma yenu yote tuliyokupeni. Sura ya 6 ya 94. Aya hii inasema kwamba Ali Hassan Mwinyi ameondoka na ameacha vyote ambavyo alipewa na Mwenyezi Mungu alipokuwa duniani, vimebaki nyuma yake. Hakwenda na chochote zaidi ya shuka, na atakuwa katika shimo akiwa peke yake. Rafiki yake ni amali zake na jinsi ambavyo malaika watakavyosikia anapozungumzwa. Hapa tunapozungumza, malaika ni mashahidi kumthibitishia kwamba haya ndio uliyoyaacha ulimwenguni ukiyasikia.
Kwa hiyo nitoe nasaha kwa ndugu zangu wote na Watanzania wenzangu wote na Waislamu wote, marafiki zake, wazee, wanawe na wajukuu zake, kwamba kilichobaki kwetu ni kumwombea dua, lakini kilicho cha kikubwa zaidi ni kuiga mfano wa mwenendo aliokuwa nao, mwenendo ambao ulikuwa ni mwendo mzuri, ni mfano mzuri, na huo utabakia kuwa ndio msingi wa kutaja kwake, na wengi tutaelimika, tutaendelea kuelimisha vizazi vyetu kwa mema na utaratibu mzuri aliyotumia katika maisha yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu aljanna. Allahumma afsah fi qabrihi. Allahumma anzil fi qabrihi nuran wa diya'an wa bahjatan wa surura. Waj'al jannata ma'wahu wa mahallahu wa maskanahu ila yawmiddin. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.